Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Suala linasema hukmu ya mwenye kusahau swala. Hukmu ya mwenye kusahau swala, ataiswali wakati atakapoikumbuka insha Allah. Mwenye kusahau swala kisha akaikumbuka atarudi aiswali, ndiyo kafara yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala aalam. Yafaa kusema uongo kwa dharura? Uongo ni haramu, haifai isipokuwa kwa dharura zisizoepukika na maslahi yenye kuzingatiwa yasiyokuwa na madhara kwa yoyote. Maslahi hayo yatakayokufanya wewe unene uongo. Tena maslahi ambayo la yumkinu lusulu ilaiha bighairihi, haimkiniki kufikia hayo maslaha bila ya kutemka uongo. Wala yajuzu irtikabuhu, haifai kupanda mfumo wa kunena uongo illa fi halati dharura, isipokuwa kwenye hali ya dharura isiyoepukika. Wala yatarattabu alaiha dhararun bilghair, ikawa haipangiki dhara kwa lingine. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Shekhe, ni lipi la kwanza aliloamrishwa, ni lipi la kwanza aliloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ninavyojua la kwanza aliloliamrisha Mwenyezi Mungu ni tauhidi, kumpwekesha yeye, kumfanya yeye pekee mmoja. Wa huwa alhukmu bi anna Allaha wahidun, nao ni hukumu, kuhukumu kwamba kwa Mungu ni mmoja. Walwahdatu alinfiradu, na umoja ni kule kupwekeka, kuwa pekee. Fatauhidu huwa awwalu ma yadkhulu fihi linsanu fi lislam, tauhidi ndilo jambo la kwanza linalomuingiza mtu katika Uislamu. Mtu ameingia kwenye Uislamu kwa tauhidi, la ilaha illa Allah. Wa akhiru ma yakhruju bihi linsanu min ad-dunya, ndilo tauhidi ndilo la mwisho ambalo mwanadamu atatoka nalo duniani. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye mwisho wa neno lake nkutemka la ilaha illa Allah ni kalimatu tauhid, ataingia peponi. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu al-Albani fi al-Irwa namba 687 wa fi sahih al-Jami'. Fahuwa al-i'tirafu lillahi ta'ala bil ahadiyya. Hilo ambalo ni la kwanza liloliamrisha Mungu ambao ni tauhidi, ni mtu kujua kufanya i'tirafu kwa ajili ya Mungu kwa ule umoja, ya kwamba kwa Mungu ni mmoja. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mimi ni ukhti fillah. Je, Sheikh, ni upi uchache wa ada ya mwezi na wingi wake? Nitakupa neno ya al-Imamu Abu Hanifa wal-Imamu Nawawi. Wao wasema aqalluhu thalathatu ayamin wa aktharuhu 10, uchache wake siku 3 na wingi wake siku 10. Wal-Imamu Shafi'i wa Ahmad asema aqalluhu yaumun wa laila, uchache wake ni usiku na mtana, huwezekana hilo. Aktharuhu 15 yauman, na wingi wake siku 15. Waqala fil mashhuri anhu la waqta liqalili lhaidhi wala likathirihi, hakuna wakati wa uchache wa hedhi wala wingi wake. Walibratu biadati nisa, mazingatio kwa ada yenyewe ya wanawake, wao ndio wajuzi zaidi, kwa sababu kama anavyosema Ibn Uthaymin rahimahullah, ni bahari ambao wanaoijua ni wao, kwa sababu ina mabadiliko mabadiliko sana. Walilmu inda Allah. Naweza kustarehe na bibi yangu ikiwa amekoma kumwaga damu bila ya bibi yangu kuoga? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala taqrabuhunna, musiwakurubie kwa lengo la tendo, hatta yatuhurna, mpaka watwahirike. Ala annahu, kwa kuwa La yahillu lirajuli, si halali kwa mwanamume, qurbanu lmar'ati fi halati lhaidhi, kumkurubia mwanamke mke kwa tendo la ndoa akiwa katika hali ya ada, hatta tatuhura, mpaka tahirike, ikachike ada ikome. Imamu Abu Hanifa rahimahullah ameenda kwenye msimamo ila anna almurada bituhri, kwamba makusudio ya utahara inqita'u dami, ni kukachika kwa damu, kukoma kwa damu. Fa idha nqata'a damu, damu ikikatika ikikoma, jaza lirajuli, inajuzu kwa mwanamume an yataaha, muingilie mkewe, kabla alghusli, kabla hajaoga. Illa annahu idha nqata'a damuha liakthara alhaidh, isipokuwa ikikatika damu yake kwa wingi wa hedhi, kwa wingi wa siku za hedhi, wa huwa 10 ayyam, nazo ni siku 10, jaza watuha qabla alghusli, inafaa kumwingilia kabla hajaoga. Tayib, wa in kana inqita'uha qabla al-ashara, ikiwa kukachika kukoma kwake kabla siku 10, lam yajuz hatta taghtasila, haijuzu kumwingilia mpaka aoge, au yadkhul alaiha waqtu salat, ama imwingilie wakati wa swala. Wallahu alam. Lakini angalia na msimamo wa jumhurul ulama, Malikun wa Shafi'i wa Ahmad, ameenda kwenye msimamo ila anna at-tuhra alladhi yahillu bihi aljimaa, utahara ambao ni halali wa mtu kumuundama, kumuingilia mkewe, huwa tatahuruha bilmai, ni kule kujitwahirisha kwake kwa maji, kuoga, katuhuri ljunubi, kama utahara wa janaba. Wa annaha, na kwamba yeye mwanamke, la tahillu, si halali kwa mume kumwingilia, hatta yanqatia alhaidhu, mpaka ada ikome, wa taghtasila bilmai, kisha aoge kwa maji. Wadhahaba Taus wa Mujahid, wakaenda kwenye msimamo Taus na Mujahid, ila annahu, yakuwa yakfi fi hilliha, hutosha kuhalalika kwake kumwingilia, an taghsila farjaha, kuosha tu tupu yake nafsi yake baada ya kukatika damu, watatawadha lisalati, na kule kutawadha kwa ajili ya swala. Walqaulu qawlu jumhur, na kauli ya kutegemewa kauli ya jamhurul ulama ya kuwa ikome aoge. Walilmu inda Allahi taala. Sheikh, mtu anaswali kisha anazunguka zunguka huku na huku na kugeuza uso wake, ni vipi? Ni hivi. Rawa Ahmadun, amepokea Imamu Ahmad wa Abu Daud wa Nasai an Abi Dharr qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikiza hii hadithi, la yazalu Allahu muqbilan ala alabdi, haachi Mungu kuwa ni mwenye kumwelekea mja, fi salatihi, katika sala yake, ma lam yaltafit, iwapo tu hatageuka geuka. Fa idha sarafa wajhahu, akiugeuza uso wake, insarafa anhu, na Mungu hujigeuza naye. Hadithun marfuun. Wa fi wasiyati Yahya alayhi salam libani Israil, asema wa amurukum bisalati, na waamrisha nyinyi swala. Fa inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, yansibu wajhahu liwajhi abdihi, huambatisha uso wake na uso wa mja wake, ma lam yaltafit, iwapo tu hatageuza geuza uso. Fa idha sallaytum fala taltafitu, mukiswali musigeuke geuke. Akhrajahu bitulihi, ameitoa hadithi hii kwa urefu wake alimamu Ahmad wa Tirmidhi an hadithi al-Harith al-Ash'ari an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wa huwa hadithun hasanun sahih, wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.